Hii ina concerne tu ba rêveur, batu wanakuwaka na marêve. Mkuye kwanza hapa. Vous savez, c'est kama nanyi msha constater kuko sa muvi inalombaka tu ukuwe na ile rêve na wewe unajilancer. Mais bila hata kurealize, unakutana ke bile vitu vilikuwaka na reve binajirealize. Juu ya nani? Mungu tu. Donc, una croire en toi-même, uko na ile rêve yenye iko na kusukuma na unajimettre au travail. Unakutana tu. Hawezi kuwa na explication, hata mtu akuulize comment ulirealize hii kitu au iliwezekana hayo, unajikutana ke hauna te explication. Ça moi tuonake combien de fois tusha avancer juu toujours tunakuwa ku mstari. Na ile mstari inakuwa mstari ya comparaison. Uko naangalia mwingine mweko mbele juu toujours il y aura une personne devant toi. Muvi ile ni normal. Au yafika kumwisha sasa wewe ndio numero 1. Kunakuwa toujours mtu mweko mbele yako. Alors ile façon kuna naangalia mwingine una compare ça, mwingine angali mbele, mwingine unadhania sasa uyafika mafasi. Mais ukipima angalia kulikwaka na koko saa hii ushafika très loin. Mais bakikuuliza ulifanya nini? Hakuna kitu ulifanya wewe peke. Ulijimettre tu au travail na Mungu alikupatia ile neema. C'est juste une grâce. C'est pourquoi il faut kuwa vraiment vraiment reconnaissant kwa Mungu na kushukuru sana, parce que ile neema uko nayo ni baraka na ni bahati sana. Bien que kila mtu uko na yake, mais yako kama ishafika, shukuru Mungu na uendelee kureve plus na plus. Mungu kana kufikisha kwa hiyo ulikuwa na reve saa hii inajirealize, atakupatia ingine na ingine na ingine. Félicitations na big up à tous les rêveurs. Kila mtu mwana kwako analamuka kuna ile rêve yake na yake. Un jour napenda ka rêve fulani jirealize, un jour napenda rêve. Usikuwe tu na rêve kisha ulale au uende kukilima uombe. Juu ndio kwa mentalité tu chez Africain. Au lieu de mettre au travail unaanza omba, be, Mungu unasema maluga. Mungu hawezi kushushia vitu. Man du ciel hazishuke vyangu. Kibele ni vya zamani. Croire en Dieu na ingia sasa kum travail juu ile rêve yako na itajirealize. Kama uko na ile yenye ishajirealize, ulikuwa unaona mbele sa rêve leo uko naishi, shukuru Mungu. Tukutana à la prochaine. Peace.